Yeah, mjambo. Yeah, thank you for the 70 subscribers. Manze nimefurahi, manze mko tu sawa. And nimesend all my appreciation kwa nyinyi wote. The ones who've supported me, the ones who've subscribed, I'm very happy. By the way, that's a very good thing. 70 is a good number. And asanteni sana. Now, as I told you earlier, I'll be starting a new, not channel, the same channel, but a new program ya Bible. Nitakuwa nikiwapatia some stories that happened in Bible, mythically or maybe happened in Bible. I hope you'll enjoy it. I'm a Christian, so yeah, I'll just be giving you some good, good stories about the Bible on Sundays. Yeah, so Sunday we're expecting something good. Okay, today nataka kuwakumbusha about what happened some years later in Njiiri School. Yeah, I love Njiiri School. Yeah, so this was before, an year before I went to Njiiri School. So mi nilikuwa tu pale tu primo, mi hata sikuwa na mambo mingi, mi nilikuwa tu nasomea KCPE. Meanwhile, there was a school hapo mbele mbele ilikuwa inaitwa Mumbi. Mumbi Girls is in Murang'a, na huko ndani. Karibu sijui na Mumbi sijui what, Mumbi Kukangema I think. So kama ulikuwa from 2000 to 2000 and maybe 8, 10, there was this insider. Kama sijui kama watu siku hizi hiyo kitu bado iko, but kulikuwa na insider na kulikuwa na applications zote walikuwa wanafanya. So you used to andikia tu letters from different schools, una send. After kuongea na principal ndio have the event huko kwa shuleni, unaenda unatuma hizo manini ma letter kwa hizo previous schools ndio mkuwe na ka event. So hivyo ni vile kulikuwa. So kidogo kidogo hizo vitu zimefika, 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 zimefika. Now hii letter ilienda ikafikia shule moja inaitwa Mumbi Girls yenye nilikuwa nawaambia iko huko Murang'a. So hiyo shule ikiwa hapo Murang'a ilikuwa inajua, as in Njiiri School is a very good school. So ilikuwa inajua hapo, and we are very handsome by the way, sisi tulikuwa tu fiti, no bragging. Alikuwa jua hapa funky ni funky kuru, because I think that time Njiiris was a free school, yani kani entertainment tunatambaraza, kila kitu iko tu sawa, hakuna mambo na kustuka stuka, Mnaekea tu hewa, mna dance vizuri, sijui stuff stuff. So yeah, ilikuwa shule poa. Na watu wengi walikuwa wasikia Njiiri School wanasema acha tuende from Murang'a. Those schools in Murang'a zilikuwa sikia na Njiiris wanachizi. So hawa watu walienda wakapelekea principal letter ndio at least waapprove. I think something went wrong, principal akakataa, something like that. Bahati mzuri ama bahati mbaya kulikuja na letter ingine ya CU. Sijui ilikuwa inaenda kama Hoa ama ilikuwa inaenda wapi. So hao mademu wakakuja wakapanga wakasema sawa, sisi tutaenda ICU. Lakini si ati CU tutaenda. Tutaingia gari tukisema tunaenda CU. Tuende tu branch wapi, tu hijack hiyo gari tuende hadi Njiiris. Hii maneno ya kwenda sijui CU, hiyo tumekataa rally. So akasema ni sawa sawa. So siku ikafika, mademu mabags. So the previous day, so this was on a Friday, so mafunky zilikuwa zinafanyika Saturday. Previous day Friday, hao watu waliingia sasa kwa hanging line kuchukua manguo za form 1. You know hizo za form 1, hao ni mademu wameshakuwa wakubwa, so tumbo twa form 1 tunafika huku chini, ma miniskirt. Alafu tume tight, alafu tu shirt tume tighten. So wakachukua hizo manguo wakaziweka kwa bag. Akitoka walitoka na zile za Angorino. Akorino, nguo za Akorino zinafika huku chini. So ndio wameenda, wameingia basi. Wanaenda wapi? Kamahuha. Kufika pale Kaharati, kaambia dereva, unajua ni aje? Si huko tunaenda. Sisi tunaenda hivi na ukikataa tutazua. Because tuko na ile letter iko inasema kama wao wamechange, I think walisema wamechange nini inaenda Njiiris. Hii rally inaenda Njiiris. So dereva akasema zile za oh.
Sawa. So they decided to go. Dere akawapeleka hadi Njiiris School. Acha wasichana wachachishe huko. Acha wavute bangi. Sijui walikuwa wamevaa, sijui ma tuto shati tulikuwa tunafungiwa hapo. Wenyewe walikuwa sawa. Walifanya maneno yao na ilikuwa fiti. They had their day. But kurudi kule, there were some form ones wenye already walikuwa wamesha report their clothes are missing in the lines. So hao kufika hivi, they were the first suspects kuangalia kwa bag. Aya. Hii nguo ni ya form 1, hii nguo ni ya form 1, hii nguo ni ya form 1. To make matters worse, mlikuwa mnafaa kwenda wapi? Kama huwa umeenda wapi? Njiiris, kila mtu akishuka alikuwa apata tu letter. Suspension, suspension, suspension. So that's what really happened at Njiiris School in 2004. Yani watu walidivert gari inaenda rally CU ikaenda Njiiris. It was a fun moment. Mi najua si hatujafanya vitu kama hizo. The only time si tulifanya hivyo ni tulikuwa tumeenda Music Kiswahili Festival, Chalks ika backfire. Si tukirudi hivi tukaenda tukajipata tumeenda Alliance Games yenye tulienda tukajibamba, kulikuwa na hata na nini na mangoma, lakini hiyo hata ni mwalimu alisema hakuna haja turudi mapema, tukaenda. So manze, kama mnaenda CU muende CU. Kama mnaenda vitu zingine muende hizo vitu zingine. That's what really happened. Yeah, walipewa suspension, but hiyo kesi ilikuja ikaonekana ni adolescents, wakaachiliwa. So manze, adios amigo, tupatane next time. Ciao.